Yes, bwana, leo nimeamua nipige story hapa na Side Mauwezo. Nini maoni yake baada ya mwanamuziki wa Bongo Flava Tanzania Hanstone kwenda kujiunga kwenye lebo ya Konde Gang? Side Mauwezo atazungumza mambo mengi kweli kweli kwenye PTVTanzania. Bwana Side, ni aje?
E bwana fresh, mambo vipi?
Kama kawaida.
Poa kabisa, au sio?
Shwari.
Tupo mjini. Hanstone amekaa muda mrefu kwenye industry ya muziki, alafu bado kijana.
Kijana mdogo sana yule.
Bado ni kijana sana, amekaa muda mrefu kwenye industry ya music wa Bongo Flava. Halafu ndoto yake nahisi bado haijafika pale anapotaka, au sio?
Ndoto yake bado haijatimia.
Haijatimia na aliondoka pale WCB, tukaambiwa bwana aliondoka WCB na sababu za kuondoka wanajua wao na familia ya WCB. Tukaambiwa na sisi wengine kwamba kuna moja mbili tatu, vishapita vile vitu, au sio bwana? Kwa hiyo sasa hivi anakwenda Konde Gang akafanye kazi, sisi tunamtakia kila la heri, au sio? Maana yake maisha ndio haya haya, huwezi jua changamoto inapotokea sehemu nyingine na sehemu nyingine, changamoto unazisikia unaenda kuzikabili. Sasa yeye aende kule Konde Gang akakabili zile changamoto za pale ambazo ziliwakuta wenzake. So, kama yeye asisikie maneno kwa sababu kuna miluzi mingi, asisikie sikie maneno kwamba ya watu sijui kaondoka fulani kaondoka fulani, na yeye ushindwe kwenda kufanya kazi pale, akafanye kazi.
Aende tu.
Yeye aende akafanye kazi akapambane. Na yule alikuwa kashaandaliwa album. Alikuwa ameshaandaliwa album WCB. Unajua No, yani WCB ilivyo.
Wewe.
Yani unavyoingia unaangaliwa, unaandaliwa ili ya kutokea, unaandaliwa albamu yako.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo Hanstone aliandaliwa albamu akiwa pale WCB.
Akiwa pale WCB. Kwa hiyo sasa nahisi familia ndio iliingia changamoto za pale, ndio ikaingilia changamoto za zile design. Umeona eh? Sijui umenielewa.
Unaambiwa kwamba sasa hivi lebo ya Konde Gang huenda ikaja kuifunika lebo ya upande wa pili kule.
Sasa hiyo ni ngumu, huyu kuna mizizi.
Ugumu uko wapi huo?
Huku WCB kuna mizizi mikubwa sana ndugu yangu.
Hatuzungumzii mizizi, tunazungumzia kazi za Konde Gang. Huenda kazi hizo zikaenda kuifunika lebo ya upande wa pili.
Yani ni ngumu mno kuishusha WCB.
Sasa mbona Konde Gang inatetemesha upande wa pili?
Inamtetemesha nani?
Wewe huoni?
Hakuna kitu kama hicho kutetemesha.
Hakuna kama hicho nini?
Wewe tutetemeshe sina Konde Gang.
Konde Gang imeanza juzi, lakini upande wa pili wanaihofia hii lebo.
Hamna mtu anayehofia Konde Gang hata siku moja. PTV nakwambia hakuna mtu ambaye anaihofia Konde Gang WCB, wala wao wasanii wa WCB hakuna hata mmoja. Serious.
Diamond mwenyewe kama anahofia hivi W.
Hakuna kitu cha kama hicho. Diamond hawezi kuhofia. Diamond anahofia watu wa mbele, sio watu hapa ndani. Sio hapa ndani.
Upande wa pili hawahofii kabisa.
Tunahofia nini sisi? Tunahofia tuna kitu gani pale?
Kazi, kazi.
Kazi gani?
Makolabo ya Konde Gang.
Training za maswing na mademu au swimming na mademu au na nini? Hivyo labda hivyo. Labda hivyo.
Diamond mwenyewe yuko na Zuchu wanashikana.
Wanashikana wakiwa wapi?
Wewe huone?
Sasa yale ni mapenzi na Diamond tushazoea mazingira, alianza tangu kwa Wema kipindi hicho.
Ulishawahi kumuona Harmonize anashikashika mfanyakazi wake?
Yule ni mfanyakazi baby. Yaani mfanyakazi alafu baby.
Kule kwa Simba.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo boss anamshika mfanyakazi.
Haina shida.
Kwa hiyo Diamond hamuhofii ama hamuogopi Harmonize kwenye game?
Hawezi kumuogopa Harmonize kwenye game.
Mbona haachii kazi? Mbona haachii kazi?
Kuna mtu wa kumuogopa ni Alikiba tu peke yake. Nakwambia serious.
Mbona wengi wana
Unanong'oneza wewe. Mtu wa kumuogopa hapa ni Alikiba tu. Yaani Alikiba umuone, lakini atabaki kuwa namba yake ile ile mbili, namba mbili yake ile ile.
Mbona Diamond muda wote anamhofia Harmonize?
Hawezi kumhofia, ndugu mtangazaji, nakwambia kabisa mwandishi, hawezi kumhofia PTV.
Unaambia kwamba mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye anamtetemesha Diamond ni Harmonize peke yake.
Sio kweli. Hao wanaongea tu kwa muono wao na kwa mazingira yao ya akili zao, lakini hata siku moja huwezi kuona WCB au Diamond anatetemeshwa na yule jamaa. Kitu ambacho hakiwezekani ndugu yangu.
Hakiwezekani kivipi?
Hakuna, kwa sababu sioni chochote cha kumtetemesha yule.
Leo hii Harmonize asimtetemeshe Diamond kweli?
Ngumu.
Mzee wa I Made It.
Nimekuambiaje ni ngumu.
Diamond ameachia ngoma ngapi mwaka huu?
Nimekuambia hivi, nisikilize nikwambie vizuri. Nadhani nyinyi mziki wa Wasafi nyinyi hamjaufahamu vizuri au Diamond hujamfahamu vizuri. Diamond mziki wake hafanyi kwa sababu ya dogo kafanya. Nisikilize. Platinum akiamua kufanya ngoma back to back, mnasemaga hapa, yeye mbona anatoa ngoma mfululizo sijui nini na nini. Sasa tumetulia, mnatuchokoza, Tutafumua mabomu.
Yako wapi sasa?
Yapo. Mabomu yapo. Tutayafumua mabomu back to back, tukawa tunatoa ngoma tu.
Nina ngoma na Snoop Dogg mpaka leo.
Nimekuambia hivi, hiyo ni michakato yote. Hiyo ni michakato yote, haiwezi kwenda haraka haraka kama alivyofanya ndugu yako mzigo mpaka ukabuma ule. Ni hiyo ni michakato.
Nina ngoma na Wiz Khalifa.
Nimekuambia hiyo ni michakato ambayo ishamalizwa na muda wote tunaifumua, na katika mazingira unayoyataja ndio hayo. Kumbe unajua, alafu unaniambia.
Mwisho wa siku ikapostiwa picha tu na Wiz Khalifa, baada ya hapo kuisha habari.
Nimekuambia hivi, hizo ngoma haziwezi kutoka kwa haraka haraka unavyofikiria. Haziwezi kutoka kwa haraka haraka unavyofikiria. Mizigo inakuja taratibu. Na tutafumua mabomu hapo, tutasema oh, huyu Diamond imekuwa kero, hataki ngoma zake zipe nafasi. Mnasemaga hivi. Wasaka kitoa ngoma naye anatoa ngoma, tutatoa ngoma back to back, alafu safari mtaingia chini ya mfungu mtajificha.
Unaambia kwamba lebo, yani lebo ambayo inafanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania ni Konde Gang.
Ni hizo takwimu umezitoa wapi?
Ni chati zinaongea hivyo.
Chati za mtandao gani?
Wewe huoni?
Ni ngumu hiyo, nataka nione takwimu kwa sababu mimi nimefuatilia sijaona chochote mimi. Kama huyu jamaa ndo anaongoza au vipi? Hizo takwimu hazipo.
Wewe Harmonize, Kwa hiyo Harmonize haongozi game.
Takwimu mnaziweka nyinyi wenyewe. Kuongoza game ni ngumu. Yaani yule pale muziki wake tunausikiliza mjomba. Mimi nasikiliza muziki kila siku. Napendaga ni music. Yaani bora ninyime ugali nisikilize music.
Sawa. Sawa, Dogo anaenda Konde Gang. Unadhani Hanstone kwenda Konde Gang ndo atafanikiwa zaidi ama imekaaje hii?
Tuombe Mungu. Sehemu yoyote kwenda kufanya kazi sehemu nyingine unatakiwa uombe Mungu. Kule anaweza akafanikiwa au la, lakini tuombe Mungu. Na sisi tunahitaji afanikiwe.
Okay. Kwa hiyo tumwache Dogo akapambane.
Yaani ukitaka kujua uondo wa ngoma uingie ucheze.
Okay.
Yeah.
Ah, utamu wa ngoma, ingia uwanjani ucheze.
Uingie ucheze.
Kwa hiyo Dogo anaingia uwanjani akacheze goma.
Akacheze ngoma ndo utajua kama kuna changamoto gani kule Konde Gang.
We, changamoto.
Yeah.
Ambazo Chidi, Kili,
Wameshindwa karibu wasanii watano sita.
Country Boy.
Country, nani wale watoto walitoka kwa Alikiba wameshindwa. Kwa hiyo yeye aende akapambana na hizi changamoto za kule Konde Gang. Kama anakwenda kule kusainiwa, asainiwe, aangalie kilichowatoa wenzangu hapa ni nini? Changamoto ni wao, changamoto ni hapa.
Lakini wengi wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali kwamba lebo huwa zinadidimiza, kwamba lebo zinanyonya, lebo zinanyanyasa. Hii imekaaje kwako?
Lebo hazinyanyasi, ndio maana hata unamuona hata huyo Konde mwenyewe, Konde Boy au si bwana Harmonize yuko pale kwa sababu ya lebo. Yaani yeye asingefahamu kwa sababu ya lebo ndio imemfanya mpaka kuwa hapa hivi na kuwa na kiburi namna hii.
Harmonize. Kwani Harmonize ana kiburi?
Sio kiburi cha jeuri. Harmonize sasa hivi mvimbaji bwana. Harmonize anavimba. Sasa kula bata nini uso bwana. Kuna masimu unamkuta anakula vyombo nini. Yaani mnyamwezi hivyo. Lakini kwa sababu ya huko alikotoka.
Upande wa pili huko.
Upande wa pili huko alikotoka ndio kumemfanya mpaka amekuwa vile kawa mkubwa sasa hivi ndani hapa.
Inasemekana kwamba haya ni mashindano, yani kwamba Harmonize anatengeneza mashindano na upande wa pili, ndio maana Harmonize amemchukua Hanstone. Je, ni mashindano ama imekaaje hii?
Sio mashindano, sio wakati Hanstone yuko pale, Harmonize naye alikuwepo pale, anamuona yule dogo yupo. Kwa hiyo si kwamba ni mashindano, yule hawezi kushindana na WCB.
Harmonize.
WCB ni kampuni kubwa sana na WCB tayari ishatoboa mipaka.
Kwa hiyo Harmonize hafanyi mashindano.
Sio yale, sio mashindano. Wajua sio Tanzania wataka tuweka tu. Yaani tukatuweke bato tu fulani, mtu fulani awe na bato na mtu fulani. Sio hivyo. Hapa la kuna bani yule anafanya kazi, yule mtoto kamchukua labda kamuomba, usijua nani kamuomba mwenzake. Labda Hanstone ndo kaomba kwenda kule Konde Gang au Harmonize ndo kamuomba yule mtoto. Hivyo
huenda dogo Hanstone akaenda kumfunika Ibra pale Konde Gang, kwamba Ibra huenda akaenda kupotezwa na Hanstone. Imekaaje kwako?
Ibra sasa, Ibra mimi naona kama kamestiki vile vile, Ibra sogei yani. Ibra anatoa ngoma lakini mimi namuona yuko, yani yuko, unajua mtu anatoa ngoma lakini unamuona kama move.
Kwani Ibra humuoni akiachia ngoma?
Anaachia ngoma ila sizioni ngoma zake kama zina move, naona zina move ngoma za Harmonize tu.
Juzi Chinga ambaye ni Ibra aliachia ngoma inaitwa Dharau na Harmonize yuko ndani, pia Gigy Money yuko ndani. Ngoma limemshusha Diamond kwenye trending.
Swala trending ni swala kawaida sana, ila tunazungumzia yeye kama msanii atakuwa anavyotoa ngoma. Sababu pale unajua umeondoka watu wote kama yupo yupo tu. Yaani anafanya ngoma vizuri lakini kama yupo yupo.
Yani sio yule, yani kwamba sio msanii kwamba unasema huyu jamaa bonge la msanii dogo hivyo. Dogo anaimba vizuri lakini bado inaona kama yuko vile vile tu, yani asogei wala yani yuko katikati.
Bwana acha mambo yako bwana.
Serious.
Chinga asogei.
Nimekuambia dogo asogee, ingekuwa anasogea muda huu tunavyosema sisi tangu ameanza pale Konde Gang sasa hivi ingekuwa yuko mbali, kwa sababu kuna watu kibao wamemkuta pale.
Wewe Chinga yuko pale pale.
Wamemkuta watu kibao pale, wamekuja na wameondoka, wamemwacha pale pale. Na mazingira yake unaona kama move tena, yuko amestiki tu. Ni kama yani kama mtu ambaye amestiki yuko pale pale ameganda yani.
Kumbuka Chinga anaogopeka sasa hivi.
Chinga nani wewe Ibra?
Ibra anaogopeka na wasanii kama kina Diamond, kina Rayvanny, Zuchu.
Yaani unavyozungumzia swala la kuogopwa, alafu ukimtaja Diamond kama unamkosea sana na hawa watoto. Hawa watoto watakuwa shindana na watoto wenzao. Yaani yule atakuwa shindane sijui na Lava Lava, sijui kama hata Lava Lava unaona amemove sana.
Mbona Ibra akamshusha Diamond kwenye trending? Ndio ukubwa huo.
No, huo
Mbona Diamond ameshushwa na Ibra kwenye trending namba 1? Ndio ukubwa huo. Kama ngoma sio kubwa, haiwezi kukushusha kwenye trending.
Sasa ngoma inategemea imepokelewaje. Watu kama wameipokea ile ngoma wataka kuiangalia na Harmonize yumo. Anyway, haina shida. Haina shida. Kwa hiyo sisi tunahitaji sasa watu kama wasanii kama watoto kama hao wawe hivyo zaidi ya hapo, wawe juu. Sasa unamkuta mtu yuko pale pale tu amove, yuko vile anachezea pale pale tu. Sasa inakuwa sio music, unakuwa upo hivyo. Music utakuwa ukupe vitu, ukupush.
Wewe Chinga anacheza pale pale.
Anachezea pale pale.
Kwa mtazamo wako lakini.
Sio kwa mtazamo, hata wewe pia unavyoona.
Mimi sipo.
Wewe upo eh? Sasa mimi nakwambia anachezea mle mle.
Chinga.
Yeah.
Lebo ya Konde Gang unaiona wapi kwa hapa ilipofika na kuendelea kutambulisha wasanii?
Lebo ya Konde Gang ili hapa katikati baada ya mwaka juzi, mwaka jana na miaka mitatu iliyopita nyuma ilishuka kwa sababu wamekuja watoto wengi wameondoka, na wale watoto ndio kwa waitangaze ile. Achana na huyo mkubwa wao, hao watoto wenyewe watakuwa itangaze ile lebo. Sasa wamekuja wasanii wameondoka, wamekuja wasanii wameondoka. Hii lebo haiwezi kwenda mbele, lazima itashuka tu. Kwa sasa hivi kama anataka hivyo Harmonize, hii lebo kama anataka sasa hivi ndio awe serious kwa kuipush lebo yake.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako lebo ya Konde Gang inashuka?
Ilishuka kiukweli kabisa. Konde Gang ilishuka. Yaani yeye Harmonize yeye ang'ang'ania sasa hivi msimu huu na mwaka huu kwamba ile lebo yake sasa hivi aipushi yeye iwe kubwa zaidi ya hapa.
Hii lebo ya Konde Gang.
Yeah.
Harmonize akoma inayo.
Akoma inayo. Okay. Lakini sasa hivi Konde Gang ukiambiwa Konde ukienda kwa mfano unaenda mfano America unasema WCB Wasafi Tanzania, inajulikana kwamba WCB iko wapi. Lakini ukisema Konde Gang uende sijui sehemu gani, sehemu nyingine hawaijui.
Sasa huyu.
Watu wanasema Konde Gang ni nini? Mtu anakuambia Konde Gang ni kitu gani?
Sasa Konde Gang haijulikani.
Inafahamika kwa hapa East Africa hapo humu ndani, lakini ukienda mpaka ya nje zaidi ukwambia Konde Gang ni nini, watu wengine hawaijui, wanamjua huyo msanii mmoja tu Harmonize basi.
Sasa ndio Harmonize ndio Konde Gang yenyewe.
Sasa ndio Konde Gang inatakiwa ifahamike kama crew. Kama umetengeneza crew ya Konde Gang,